Good morning MC Pilipili washa washa. Oh my gosh, unaambia katika iliyonigusa wiki hii. Of course, I mean iliyonigusa siku ya leo. Nitakuwa nakuletea habari tofauti tofauti na story tofauti tofauti of course ambazo zinakuwa zimenigusa kwa namna moja ama nyingine by anyhow, you know, ili uweze kujua wana kitu gani kimemgusa Pilipili. Unatakiwa uendelee kusubscribe hapo chini MC Pilipili washa washa. Oh my gosh. Sasa iliyonigusa bwana wiki hii bwana sio kitu kingine chochote lakini ni jambo la mkojo. Mkojo kama mkojo. Kaambiwa bwana story ya mheshimiwa ambaye anakuwa anafahamika sana katika kambi ya upinzani katika Chadema, mwanasheria mkubwa kabisa wa Chadema Tundu Lissu. Anakuambia alizungushwa, akazungushwa, akazungushwa, akapelekwa akaambiwa anatakiwa atoe mkojo. Mheshimiwa Tundu Lissu, toa mkojo. Alipofika pale kwa nani, kwa mkemia, toa mkojo bwana. Yaani hao lakini unaambiwa huko na huko huko na huko hakufanikiwa. Sasa kuna vitu ambavyo walikuwa wamevidai na nini na nini. Bwana, imekuwa ndio story kubwa, mikojo imekiki bwana. Wakati watu wanakojoa bure tu. Mtu ana ndugu yake anakojoa bure. Kama una ndugu yako yuko mkoani anakojoa kojoa, yani anakaa anakojoa, mkojo, mwambie Dar es Salaam inatakiwa mikojo bwana, tafadhali alete. Unaambiwa sasa hivi hamna hata vile vibao vya nani vya uruhusi kukojoa hapa. Naomba kuna maeneo ukifika tu pale ambapo wewe mtumiwa wa nini? Haya, angalia hapa, limwage. Pia kitu cha chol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 o. Haijajulikana kama ni mkojo wa chololololo au mkojo wa chwa. Mkojo ni mkojo. Baada ya juzi kuiambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ya kwamba mkojo wa mrembo wa Tanzania 2006 Wema Sepetu ulikutwa na bangi. Imagine mkojo wa Wema Sepetu, Wema Abraham Sepetu, mkojo wake unakuwa kwenye chupa, kwenye kontena, mkojo wa Wema Sepenga. Sipati picha. Si unanielewa vizuri eh? Mkemia lakini Elias Mulimo anakuambia kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali jana ameambia mahakama hiyo kuwa sampuli ya mkojo wa msanii Agnes Gerard Masogange mwenye miaka 28 aliufanyia uchunguzi wa kubaini una dawa ya kulevya aina ya heroin. Sasa Wema ulionekana una afu wanani ukatafutwa ukakutwa una heroin. Watu na mikojo yao. Wewe tukikuangalia, maana kuna watu hapo unaweza ukachukua mkojo wa mtu kama Soudy Brown hivi, ukakaa nao, ukautikisa, ukauangalia, ukaona una chembe chembe za umbea. Ushilawadu, mkojo wa Soudy Brown. Mkojo wako wewe tukiuangalia tutakuta nini? Kuna mikojo ya watu ambao unaheshimu sana kugusa hivi unaona kama una chembe chembe ya hela. Wako vizuri. Watu chembe chembe za umbea na nini, wazee wa kulimwaga. Lakini when it comes to mkojo bwana, unaambiwa hamna kitu ambacho kitafanya kama umelala ugenini uone kuna wahi kukuchwa kama ukojoe ugenini. Yaani umepewa kaa hapa kwenye hichi kitanda cha wageni, alafu ghafla ukakojoa. Shughuli yake sio ndogo. Lakini pia hivi upatie picha, wewe ndio umekaa uko na mtoto umelala, bwana leo umefika ugenini, wewe ndio mkubwa mkubwa, alafu na katoto kadogo. Unajua zile familia zina watoto wadogo wadogo wale, achikichikichi, atata njili, abrrr, atata ata, achichichi, unaambiwa hivi bwana wewe lala na mtoto, lala na mtoto bwana. Lala na mtoto, mtoto kalala huko, amelala ukutani. Sio zile. Ghafla ukaanza kuota. Bwana kuna ndoto bwana, sitaki kufanya makusudi. Kuna ndoto utakufa makusudi ujue. Unaambiwa ukiota unacheza mpira. Unajua sio wa kiume unacheza mpira, unatuliza hapo, hapo unaota kwenye ndoto yani. Ukipiga chandimu chandimu na nini, ukaota unakimbia kimbia, ghafla ukaota unaokota hela. Okota tu haina shida. Ndoto hiyo haina shida. Ukaota unakimbia unakimbia, alafu ghafla unacheza na wenzako nini, ukaanza kupiga piga sarakasi. Piga sarakasi, shida hakuna. Ukaota unakimbia kimbia hivi, ghafla unacheza mpira pale, ghafla akapita mamako akamsalimia kama usiwe na wasiwasi na ndoto. Lakini ikifika mapumziko Ukaota mmeletewa maji, mkapewa, mkaanza kucheza kipindi cha pili, ghafla ukashtukia kama umebanwa na mkojo, ukaanza kukimbia kwenda huko, fungua kabisa ukaishika. Sababu ukisikia mtu anasema naliamsha dude, sifikia anashika hivi. Wanaoshika hivi kwa mkojo mtu akashika hivi ni wale wenye vipisi vya sigara. Vibamia sijui. Watu wa vizuri unautoa. Sasa ukaona umeshika hivi afu unaanza kulimwaga na upo unaota. Ujue ndugu zangu, utakuja kushtuka pale mwishoni pale unafanya mwishoni pale inakata. Sasa jamaa aliota ndoto kama anacheza, ghafla akalimwaga kweli kweli. Unajua unaamka hivi unaona kama uko kwenye bahari hivi. Unaona niko kwenye bahari hivi. Uzagusa hivi unaona pale nani? Jamaa akasema hapa kucheza akili inabidi nimchukue mtoto nimlete hapa ulipo mkojo kama mkojo, mimi nilale upande wa pili. Kumnyanyua mtoto akuta mtoto kajisaidia. Haja kubwa. Very big haja. Do you know understand? Mtoto kauachia. Kaachia pale unajua cha mtoto kinakuwa kama biskuti zimeloa maji hivi. Mtoto kaachia pale. Vitu vya njano vya njano kama Yanga. Sasa hapo uone utalala kwa mtoto ambao kauachia ama utaukubali mkojo wako, maana kila mtu karibu sehemu yake. Hapo ndio katika sehemu ambayo unakaa utaona kwamba shughuli inakuwa ndogo. Na ukitaka kuona kwamba ugenini hali ni ngumu, kojoa. Sehemu ya nyumbani. Tujui kama mkojo wa choo au mkojo wa chwa. Unaambiwa sasa hivi ukimkamata jambazi unataka kujua kama jambazi ni jambazi kweli ama kuna chembe chembe za jambazi. Nenda kachukue kibakuli, mwambie kojoa. Upo nyumbani una mpenzi wako anaonekana anakusaliti, anatoka nje ya ndoa, taarifa hujazipata vizuri, mwambie baby njoo kojoa. Unakuwa umuelewi mume wako, mbona akuachie ana chembe chembe za ubahili? Mwambie baby bakuli ili hapa kojoa. Unaambiwa hata wewe unaweza ukampima yoyote yule unayempenda ama unayemtaka kwa kupima mkojo. Mkojo, nasema mkojo bwana. Hivi unakumbuka shuleni ilikuwa jambo la kwanza kwenye Kiingereza ambalo huwezi kusahau, ni ukiwa unaenda kukojoa. Yaani huyo huwezi kusahau. Please teacher, may I go to toilet? Sasa mimi kuna mwalimu mmoja alikujaga pale niko sasa Dodoma, Kiingereza kimeshika, Mwalimu anasema anytime you want to go out you have to use English. Na mimi English hapo tunapima. Napima naangalia nitafanyaje mimi hapo. Hapo ndio naenda kukojoa hapo. Kama alipopelekwa Agnes Masogange ikaonekana na heroin, ama alipopelekwa Tundu Lissu akaambiwa akojoe, ama alipopelekwa Wema ikaonekana vile kwamba wana bangi. Sasa wanaambiwa bwana huku na huku, huku na huku. Ile mwalimu anasema what you have to use English kwenda. Unajua mimi nimekaa backbenchers. Sasa unaelewa backbenchers, labda backbenchers anaweka mbele yako na kichwa kikubwa. Nakusaidia kujificha vile, Sasa nimekaa huku naweza kusikilizia mwalimu. Unajua mkojo umenishika. Mkojo umenishika. Hivi unajua ushawahi kubana mkojo mpaka unaona kama unaendesha basikeli, yaani umesimama unafanya hivi unaendesha basikeli. Kila nikitafuta neno la Kiingereza hapo mkojo kadri unavyozidi kubana hivi Kiingereza kinapotea. Kila nikitafuta neno la kusema mwalimu nataka kwenda toilet, I don't get it. Kila nikitaka kusema yani kila nitaka kusema yani nataka kwenda kukojoa linakuja neno kwa kigogo. Sababu mkojo umeshashika mpaka unasikia hapa. Kitu hapa unaona kama kimejaa. Nikamwambia teacher, me cholololololololo. Hebu naomba subscribe hapo chini bwana, ili kila siku uweze kupata yoyote ambayo imenigusa. Of course leo nilikuwa nagusia mikojo ya aina tofauti tofauti. So tafadhali naomba bonyeza hapo chini ili uweze kukojoa. Sorry, uweze kusubscribe alafu tuweze kwenda pamoja. Mimi ni MC Pilipili washa washa. Oh my gosh, usisahau kusubscribe, amini kunifollow on Instagram as MC Pilipili, Twitter pamoja na Facebook. Uendelee kuenjoy comedy tofauti tofauti anytime. So tafadhali usiende popote, kwa sababu kwa habari, ucheshi na michezo na burudani na comedy, Pilipili TV. Shala la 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 la.